Naam, swali lingine linasema ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa taarifa ya kuonekana mwezi na wale mabedui kutoka nje ya nchi alokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ilikuwa idi ama hakula? Ilikuwa idi ama hakula? Kwanza kuna hadithi mbili eh? Kuna hadithi ya bedui alioletea taarifa ya mwezi wa Ramadhani. Bedui mmoja aliletea habari mwezi wa Ramadhani na akaikubali ikafanywa kazi hadithi yake, uonekanaji wake, lakini sio kama wanafikiria watu wengine kwamba alitoka nje ya nchi. Yule bedui alitoka katika Harra. Harra ni maeneo pale pale Madina, unatoka nje kidogo tu, katika jengo pale pale kuna mawe mawe, ndio ambapo kwamba alitoka pale yule bedui, ni pale pale Madina. Halafu kuna hadithi ya mabedui wawili, nyingine hadithi nyingine imetaja watu tu, lakini nyingine imetaja kwamba ni mabedui. Lakini walitoka hawa watu ikiwa ni mabedui au walikuwa ni wasafiri, si kwamba ule mwezi waliuona huko nchi nyingine wakaja kuleta. Hakuna uwezekano huo zama hizo. Umefahamiana eh? Zama hizo ulikuwa uwezekano huo hakuna, kwamba mtu usiku ule ule atoke masafa usiku mmoja ule ule uonekane nchi nyingine mwezi aweze kufika Madina. Hapana. Ikiwa kama riwaya nyingine zinavyoonyesha kwamba walikuwa ni wasafiri, basi ni wasafiri ambao walitoka usafari mbali mpaka karibu Madina, ndio mwezi ukauona, akafika Madina akaenda kutoa habari, ndio maana yake. Lakini haiwezekani kwamba watoke Shamu usiku ule ule kwa mfano, au Misri waje watoe habari Madina. Hilo haliwezekani. Lakini inawezekana kwamba walitoka Shamu muda mrefu kabla, katika mwezi wa Shabani, mpaka wanakaribia Madina jangwani, wakauona mwezi, wakakimbilia Madina, kama wanavyosema baadhi ya riwaya kwamba wakakimbilia Madina kwenda kutoa habari. Umefahamiana eh? Na nyingine zinasema kwamba ni mabedui. Kwa hivyo kama mabedui inawezekana kwamba walikuwa ni wasafiri, inawezekana kwamba ni mabedui pale pale jengo la Madina. Kwa hali yote riwaya zote mbili zipo. Kuna riwaya ya Ramadhani, lakini hii Ramadhani ni bedui mmoja, na mabedui wawili ni riwaya ya mfunguo mosi ya kula. Lakini swali lako linaendelea. Unasema naomba ungenipa na hadithi au aya ya kuthibitisha hili. Mimi nimefunga leo, ila kuna mtu kaniambia nimpe sababu kwa nini leo nimefunga wakati mwezi nchi jirani umeonekana. Kutokana na ufinyu wa elimu yangu ndogo, ndio maana nimeshindwa kumjibu. Naomba msaada kwako na mimi nipate ilmu na Allah aku. Haya, inshallah hili nimefanya darsa, nimetoa klipu sijui zafika ngapi, fika 8 nafikiri huko nyuma kwenye internet zimo. Ngojea nitamwambia admin kutumie link, alete link katika mara pili za mwezi, mwandamo mwezi, hatunaja kurejea tena kwa sababu darasa refu hii. Kwa hivyo ataleta link inshallah, anayependa atafuatilia mwenyewe. Asante.